Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Kwa taufiki yake Allah tabaraka taala, leo rasmi tutaanza somo letu la nahwu na kitabu tutakachokitumia kinaitwa Mabadi'u Durusi al-Arabiyya. Mabadi'u ad-Durusi al-Arabiyya. Mabadi'u manake misingi, misingi ya masomo ya Kiarabu, na mtunzi ni Muhammad Yahya Muhammad Muhyiddin Abdul Hamid. Huyo ndo mtunzi. Lakini kabla kitabu chetu hiki hatujakianza lazima tupate vitangulizi vitakavyoitambulisha elimu hii ya nahwu ili kuweza kuitambua vizuri na kujua makusudio yake ni yepi na kwa nini tuisome, faida zake ni zipi. Labda inaweza ikawa ni sababu ya mtu kujitahidi kuweza kuisoma hii. Tukianza katika hizi fani zetu tunazozisoma, tunazosomeshwa na mashekhe, ikiwa ni fani za lugha au zinazohusu kama vile usulul fiqh, mambo ya fiqh hayo, au fani za Qur'ani kama ulumul Qur'an, au fani za hadithi kama vile mustalahul hadith. Wanasema kila fani ina misingi yake, ina misingi 10 ambayo wataalamu, yani wanachuoni wameiweka ili iwasaidie watu kuanza nayo. Kila fani huwa ni hivyo, huwa kama ni kitangulizi cha fani hiyo na kumsahilishia, kumpa mtu ule muono wa ujumla wa kwamba nini kinakusudiwa katika fani hiyo. Kwa hivyo hakuna budi, kwa kuwa sisi tunasoma nahwu, tupate hii misingi inahusiana na hii nahwu, kwa sababu ndio fani ambayo iko mbele yetu hapa sasa hivi. Tupate kujua hili neno an-nahwu lughatan, kilugha linatumika vipi, wastilahan, na kiistilahi linatumika vipi. Hili neno nahwu linatokana na kitendo naha. Naha kwa alifu iliyosimama, alifu mamduda. Naha yanhu nahwan, ndio chimbuko lake ama masdari yake tunaita nahwan. Naha, he nyepesi. Naha kwa alifu iliyosimama, alifu mamduda. Yanhu mudhari yake ni yanhu na masdari yake nahwan. Kwa hivyo kuna wakati utakuta lina tanwini nahwan, kuna wakati lina alif na lam an-nahwu. Sasa hili neno an-nahwu kilugha linatumika katika maana nne kuu, yani zilizo mashuhuri. Kuna mmoja alizitia katika ubeti ili kurahisisha kuzihifadhi, akaimba kama ifuatavyo ushairi wake, akasema: nahauna nahwa darika ya habibi wajadna alfan min raqibi wajadnahum jiya'an nahwa kalbin tamannaw minka nahwan min sharibi. Asema nahawna nahwa darika, bimaana ittajana, tulielekea, nahwa darika, upande. Na maana hapa nahwu ina maana ya upande, jiha. Nahwa darika ay jihata darika, upande wa nyumba yako.
Tuko pamoja eh? Kwa neno nahwu, moja katika maana zake ni jiha, upande, upande wote, iwe ni jihatul mashriqi, jihatul maghribi, jihatu ashamali, jihatul janub, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, jiha. Kwa nahauna nahwa darika, tulielekea upande wa nyumbani kwako, ya habibi, ewe rafiki yangu kipenzi. Nahauna nahwa darika ya habibi, wajadna nahwa alfin min raqibi, tukakuta kiasi cha walinzi 1000. Kuna maana hapa hii nahwu ya pili hii nahwa alfin, hapa nahwu ina maana qadr, kiasi, qadr qa wa qaf. Ile ya kwanza jiha, hii ya pili qadr, kiasi. Nahauna nahwa darika ya habibi, ay jihata darika ya habibi. Wajadna nahwa alfin min raqibi, hapa qadra alfin min raqibi, tukakuta kiasi cha walinzi 1000. Wajadnahum jiyaan, tuliwakuta hao walinzi jiyaan, wana njaa, nahwa kalbin, mfano wa mbwa. Kuna maana nahwu ya tatu hii ina maana mithlu, mithlu mfano, mithlu mfano. Hauna nahwa darika min sharibi, nahwa darika ya habibi, tulielekea upande wa nyumbani kwako ewe kipenzi changu. Wajadna nahwa alfin min raqibi, tukakuta kiasi cha walinzi 1000. Wajadnahum jiyaan nahwa kalbin, tukawakuta wana njaa mfano wa mbwa. Tamannau minka nahwan min sharibi, wametamani kutoka kwako. Wametamani nini? Nahwan min sharibi nini? Wametamani nini? Mfano tushapata nahwa kalbi. Naam, tunarejea kidogo. Nahauna nahwa darika ya habibi, ay jihata darika ya habibi. Hii nahwu ya kwanza ni jiha, kwamba tulielekea upande wa nyumba yako ewe kipenzi changu. Kwa hiyo nahwu ya kwanza ni jiha. Wajadna nahwa alfin min raqibi, ay nawa alfin min raqibi, tukakuta aina kama 1000 hivi ya walinzi, aina kama 1000 za walinzi. Kwa ya kwanza, nahwu ya kwanza tumepata jiha, hii ya pili ni nau. Wajadnahum jiya'an nahwa kalbi, tuliwakuta hao walinzi wakiwa na njaa mfano wa mbwa. Kwa hiyo nahwu ya tatu ni mithlu, na ya nne tamannau minka nahwan min sharibi, wametamani kutoka kwako kiasi, angalau kiasi cha kinywaji tu, kiasi kidogo cha kinywaji. Kwa qadr inakuja mwisho, ile wanajeshi itakuwa ni nao aina. Tuko pamoja? Kwa tumepata jiha, tumepata nau, tumepata mithlu na tumepata nau aina. Zote zinatafsiri neno nahwu.
Kwa hivyo hiyo ndo katika maana zake kilugha hii nahwu. Lakini katika upande wa wanajeshi pale tuliposema wajadna nahwa alfin min raqibi, inaingia nau aina, lakini vile vile inaingia qurb, ukaribu, ukaribu, yani karibu wanajeshi 1000, aina wanajeshi 1000 au karibu wanajeshi 1000. Kwa hiyo zote zinaingia katika maana za neno annahu. Haya, sasa kiistilahi nahwu ni kitu gani? Inapotumika kama kuna kitu kinaitwa neno nahwu, panamaanishwa nini kitaalamu? Wanasema nahwu alilmu alladhi yadrusu aljumlata, ni elimu ambayo inapekua, inazungumzia, inashughulika na mambo ya sentence, au ilmun bi usulin yu'rafu biha ahwalu awakhiril kalimi, ni elimu inayozingatia misingi, hujulikanwa kupitia misingi hiyo hali za mwishoni mwa maneno katika sentence. Awakhiri, ahwalu awakhiril kalimi i'raban, kiirabu, wa binaa na binaa. Tu pamoja. Haya, cha kuzingatia ni mwishoni mwa maneno, au alilmu bilqawaidi allati yu'rafu biha ahwalu yu'rafu biha ahkamu awakhiril kalimati alarabiyya fi hali tarkibiha min al-i'rabi wal-bina'i wama yatba'u dhalika. Anasema ni elimu inayosimamia misingi ambayo hujulikanwa kupitia misingi hiyo hukumu za mwishoni mwa maneno ya Kiarabu. Taarifu hii mimi ndio naikubali zaidi katika hizi nilizozisema hapa. Kwanza tujue kwamba nahwu ni elimu. Pili, kilicho imeundwa kwa misingi. Yaani ukikosea msingi ndio umekosea sehemu ya nahwu. Qawaid tunaita misingi ama miongozo, niyo mnaita formula. Yaani ukikosea formula ndio umekosea kitu fulani, sehemu fulani ya hiyo elimu ya nahwu. Au ukiisahau kipengele fulani mwongozo wake, ndio tayari ushakosea kitu katika vitu vya nahwu, ambazo hujulikanwa kupitia misingi hiyo hukumu. Tunaposema hukumu katika nahwu hatukusudii kama ni wajib au haramu au hatukusudii hizo. Tunakusudia zile rafu, kama kitu fulani marfuu, yani kimerufaishwa labda kwa kuwekwa dhamma, kimenasibishwa kwa kuwekwa labda fatha, kimejarishwa kwa kuwekwa labda kasra, kimejazimishwa kwa kuwekwa labda sukun. Hizo tunakusudia hukumu. Ufafanuzi zaidi utakuja kwenye sehemu zake, eh? Sababu huu ni utangulizi tu.
Haya, aliposema awakhiri alkalimati, mwishoni mwa maneno. Kazi moja katika kazi muhimu sana ya elimu hii au fani hii ya nahwu ni kuchunga mwisho tu mwa maneno. Nahwu haichungi mwanzo wa neno wala haichungi katikati, inachunga mwishoni mwa maneno. Neno linalostahili kuwekwa dhamma, weka dhamma; linalostahili kuweka fatha, weka fatha. Sawa, kama hivyo. Kwao ni mwishoni tu mwa maneno. Lakini pia akasema alkalimati alarabia, maneno yenyewe yawe ya Kiarabu, sharti yawe ya Kiarabu. Yakiwa nje ya Kiarabu popote yawavo, na maana hayatastadiwa na hayatashughulikiwa na nini, na elimu na fani yetu hii ya nahwu, na maana Kiswahili na lugha nyingine zote za ulimwenguni huwezi ukapelekea nahwu maneno yake, kwa sababu nahwu inashughulika na maneno ya Kiarabu. Sawa. Haya, fi hali tarkibiha, katika hali ya kuundwa kwake hayo maneno, katika hali ya kuundwa kwake, min al-i'rabi, ikiwemo upande wa irabu, walbinai na binaa, wama yatba'u dhalika, na vile vitu vinavyofuata hayo mambo. Sitaki kuchambua i'rabu ni kitu gani wala binaa, isipokuwa kwa wakati wake. Tupo katika utangulizi. Kwa hiyo tumemaliza, tumepata maana tofauti za neno nahwu kilugha. Tumepata jiha, tumepata nauu au qurb, karibu kitu fulani, karibu idadi fulani. Tumepata qadr, kiasi. Tumepata nini? Mithlu, mfano. Lakini pia anasema katika maana zake alqasdu, kusudio, zote katika maana zake. Sawa. Haya, nukta namba 2 ambao ni msingi wa pili. Tumesema kila fani ina misingi yake 10 kama ndio vitangulizi vya fani hiyo. Nukta namba 2 ambao ndio msingi wa pili, maudhuu ilmi nahwi, maudhuu ya elimu ya nahwu, kwa maana imewekewa nini mahali pale palipowekwa hiyo elimu ya nahwu, itumike vipi, wapi? Sawa. Kwa maudhui yake ni nini? Maudhui yake tumesema alkalimatul arabiyatu, ni maneno ya Kiarabu, inahusika na maneno ya Kiarabu. Kwa hata yale maneno ambayo hayana asili ya Kiarabu yakishaingizwa huku ndio yashakuwa ya Kiarabu hayo. Kwa mfano kama majina ambayo hayana asili ya Kiarabu, kwa mfano Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, asili yake si ya Kiarabu, lakini kwa sababu yashaingizwa huku, kwa hiyo atakwenda katika misingi ya kinahu. Kwa hivyo maudhui yake hasa ni alkalimatu alarabia, maneno ya Kiarabu. Min haythu urudhu alahwali laha hala tarkibiha kal'irab walbina, katika upande wa kutokewa na mabadiliko ya hali, mabadiliko ya hali wakati wa kuyaunda yale maneno kama vile irabu na bina. Ai, maksudi yake anna nahwa, ya kwamba hii fani ya nahwu yabhathu fi ahwali awakhir alkalimati alarabiyya, inatafiti mwishoni, inatafiti kwenye hali za mwishoni mwa maneno ya Kiarabu. Tunaposema hali ni sana kusema ahkam. Tumesema katika tukizungumzia masuala ahkam, hukumu kwenye fani ya nahwu, hatukusudii haramu wala halali, tunakusudia kama ni marfu au mansubu au majruru au majzum. Kwa ahwalu na ahkamu ni kitu kimoja katika Fani ya nahwu. Tukisema ahwalu tunakusudia ahkam, na ahkamu ndio hizo rafu, nasbu au jar au jazmu. Kwa hivyo ni elimu ambayo ni fani ambayo inapekua katika hali, kujua hali za mwishoni mwa maneno ya Kiarabu fil jumlati, katika sentence. Kuna maana sentence, wewe unapoitunga sentence kinahu, mtu anaangalia kila mwisho wa neno umeweka nini, umeweka nini, anaangalia hivi. Mfano, ashhadu anna Muhammadun rasulillahi, anajua huyu mwadhini huyu hajataka kukaa darasani, huyu ni yule ambaye anakaa akicheza drafti, keramu, karata, ikifika muda wa swala anakwenda kuadhini. Si haba kwa hilo, Allah mlipe kheri, lakini hajataka kukaa chini darasani, pakisomeshwa yeye hakai. Muda wa swala ukifika anakuja na adhini, lakini pakisomeshwa huyu anaingia mitini. Ashhadu anna Muhammadu rasuli. Unaona kazi hiyo? Kashapangua pangua. Sehemu ya rafu, sehemu ya nasbu anna Muhammadan, yeye kati ya Muhammadun na ile naam, hiyo ni sehemu ya nasbu. Sehemu ya rafu rasulu, yeye anatia rasuli. Umeona kazi hiyo? Kupitia hii misingi tutajijua sisi ni nani na tunatakiwa tufanye nini, kwamba tuna safari bado. Haya, thalithan, nukta ya tatu ambayo ndio msingi wa tatu katika misingi yetu 10 tunayozingatia kuwa ndiyo utangulizi wa fani yetu hii ya nahwu. Kwanza,